Yo guys, my name is Ken Dulo, Mr. President aka Chira Toto Lawana. Eh bana, hii ni BLOBO TV na behind the camera yupo Matias Pai Mkorofi, and ningekuomba tuendelee kusubscribe, share and comment ili wa kwanza kuendelea kupata vipindi vyetu. We out.
Tena na tena, one by one mpaka 07. Nipo na dada mmoja kipenzi sana. Dada unaitwa nani?
Godrive John.
Unaitwa
Godrive John.
Godrive John.
Ndiyo.
Ah. Mzee John yuko wapi?
Kashafariki.
Shafariki. Hapo unaishi na mama?
Ndiyo.
Mpo wangapi kwa mama yako?
Kwa watoto tano.
Watoto tano. Wote mnaishi na mama tu.
Mmoja ashaolewa.
Mmoja shule. Umebaki wanne. Unasoma?
Ndiyo.
Na wale wengine wote?
Wanasoma. Mm.
Wewe upo kidato cha ngapi?
Darasa la sita.
Upo darasa la sita la kitoto.
Ndiyo.
Kiufupi masomo yako yanaenda sawa kabisa.
Ndiyo.
Unapata kila kitu cha shule
Bila shaka.
bila shaka unapata. Unafurahia kile unachokipata, si ndio?
Ndiyo.
Lakini wewe mwenyewe pia ukitaka kwenda shule unaenda hivi hivi?
Ah. Naenda kwenye baiskeli.
Baiskeli zile zile za aina gani? Una kwako binafsi?
Mm.
Una kwako binafsi? Ah, hapo kidogo kuna afadhali. Kuna afadhali. Kwa kidogo unajitahidi sana kwenye kuendesha.
Mm.
Haya bwana. Bana, mimi ni mmoja kati ya memba kutoka BLOBO. Sawa? Nimekuja hapa kukutembelea wewe, nijue unaishije, kama una tatizo uniweke wazi, nijue hata mimi nakusaidiaje.
Sawa, mi tatizo ninayo kwa sababu sisi kwanza maisha yalivyo, baba alivyokufa ndio alikuwa anatusaidia hapa, lakini kashaondoka, tumebakia tu na mama. Mama ndio ambaye anatulea, maisha yenyewe magumu. Tunaishi kama Mungu akitubariki, chochote kile ambacho Mungu atakachotubariki, tutakachopata ndicho ambacho tunachotumia. Ndio hivyo.
Watoto watano na mama ndo kidogo msaada.
Mm.
Sasa mama anafanya shughuli gani?
Hakuna.
Hakuna. Sasa mnakulaje?
Atakachopata kama ni matembele akichuma tunakula. Pata hicho chenye atakachopata tunatumia.
Bana, ndugu mtazamaji, hii ni 07 hapa tena na tena na tena, sisi hatuchoki, tutazidi kuwepo hapa. Bana, mi nina vitu fulani ambavyo nataka nikupatie.
Tunashukuru.
Sasa utaniambia nini kwa kile ambacho nimekionyesha ndani ya maisha yako?
Nitakachokwambia tu ni Mungu akubariki.
Unawaambiaje wana BLOBO?
Mungu azidi kuwazidishia, pia aendelee kuwapa nguvu.
Mama kaenda wapi?
Yupo ndio.
Mama, mama njoo kidogo. Mama, huyu ndo mama mzazi wa huyu hapa. Ulisema unaitwa nani?
Naitwa Godliver John.
Mama unaitwa nani?
Mimi naitwa Machozi Makelele.
Machozi Makelele. Machozi Makelele ni mkazi wa 07. Mama, eti unaweza ukatuambia maisha halisi jinsi gani unavyoishi na watoto wako watano uliobaki nao kwenye mikono?
Kwa kweli maisha yangu naweza nikaongea hapo kuhusu maisha. Sisi nimebaki na hao watoto ni shida baba, kwa sababu familia ya mume yenyewe haipo, Na walikuwepo, lakini sasa hivi waishaga, kama walienda wapi hatujui. Sasa hivi nabaki na watoto wangu watano, ninakula kwa rehema za Mungu. Mungu mwenyewe akipenda ule wa rehema ule akijisikia, chukueni 1000. Kwa kweli tunakula, tunamshukuru. Unaona, yani ni tabu kabisa kwa, yani sijui niseme nini Mungu wangu. Shida ni kubwa baba. Shida ni kubwa. Bora uwe na msaidizi anayekusaidia au upande wa mwanaume mmoja akuchangie, inakuwa tafadhali. Lakini kwa mimi ni mimi ninajuaga watoto wangu watano watakula nini, watavaa nini, yani kila kitu ni mimi.
Una changamoto gani unapoipata mpaka inafikia hatua hadi unamisi mume wako?
Changamoto ni nyingi baba, kwa sababu kipindi alikuwepo alikuwa hana chochote, lakini kile kenye alikuwa akileta tunakula. Kama watoto yebo zitaisha, atajitahidi kufanya nini? Kununua. Changamoto ni nyingi tu ndani ya nyumba, mengi tu baba.
Unahitaji watu wa kufanyia nini hasa? Hata wana Blobo au hata sio wana Blobo wengine pia wakufanyie nini ili kidogo ujihisi na wewe sio mpweke? Maana right now mimi naona kama wewe umekuwa ni mpweke sana.
Yaani mimi naweza nikaeleza kwa kunisaidia, mimi siwezi kusema watanipa nini. Ni kile wenyewe wanaanza wakaona, tumsaidie huyu mama. Chochote tu kile kinyenye kinaweza kikafanya nini kikatokea, basi wanaanza wakanisaidia.
Una simu?
Mimi nina kasimu kadogo.
Sasa kwa mawasiliano zaidi, kwa sababu tu mimi naamini swala lako litafika mbele ya watu na imani litawagusa tu, na imani litawagusa kwa sababu kila mtu anaishi kwa imani, kila mtu anamtegemea Mwenyezi Mungu mmoja.
Ndio.
Lakini imani yangu mimi inaniambia kwamba swala lako litafika mbele ya wana Blobo, mbele ya watazamaji, waone nini ambacho kinachowakuta wewe na wengine vile vile. Sio wewe tu, wapo wengi ambao wanapata changamoto katika maisha yao. Hii ni changamoto yako, mimi na imani kabisa imefika mbele za watu na watu wanaiona. Ungetaja namba zako ili kwa mawasiliano zaidi.
Taja namba gode.
07
07 65 66 30 88.
65 66 30 88.
Irudie tena.
07 65 66 30 80.
65 66 30 88. Ebane, mtazamaji wa Blobo, mtazamaji bana, da, huku kwetu vilio ni vingi sana, vilio ni vingi, lakini wewe ambaye unatazama hili swala, mimi naomba likuguse. Kama una uwezo, naomba utusaidie japo kile kidogo utakachokuwa nacho kwa niaba ya waguse watu wengine. Basi unashindwa kuwasiliana na Blobo, chukua namba kwa yule atakayekugusa. Chukua namba umpigie simu ujue jinsi gani ya kumsaidia. Mimi nataka tutembee mtaani, mtaani. Twende tena mtaani tujue nini ambacho kinachoendelea huko. Asante.
Na sisi tunashukuru.
Blobo TV, kinara cha habari.